أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وقائد مسيرتنا، الرسول الأمجد والنبي الأعلى المسدد، الذي يسمى في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. سماحة الشيخ Hemed Jalala, Sheikh mkuu wa Jumuiya ya Shia Ithna Asharia, Samahatu Sheikh Muhammad Abdu, naibu wa Sheikh mkuu Sheikh Jalal, ulamau kiram, alhaflu alkarim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu na kipenzi chetu Nabina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nashukuru kupata fursa hii ya kutoa nasaha zangu katika jambo hili tukufu la ndoa, jambo ambalo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ma buniya binaun fil Islam afdalu min at-tazwij, hakujajengwa jengo, hakujajengwa taasisi katika Uislamu bora na tukufu kuliko taasisi ya ndoa. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa nini taasisi ya ndoa ikapata utukufu huu? Ni kwa sababu kama anavyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tazawwaju tanasalu takthuru fa inni mubahin bikumul umama yawma alqiyamati walau bisiqt. Oaneni, zaaneni, jazeni ulimwengu, kwani mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam nitajifakhirisha mbele ya nyumati nyingine kwa wingi wenu. Bila shaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawezi kujifakharisha na umma wa watoto wa zina, umma wa wanaharamu. La, lazima tuoane, lazima tuzaane. Umma ambao Bwana Mtume atajifakhiri nao ni umma uliotokana na ndoa ya halali. Na ndoa, ndugu zangu, ni ubinadamu. Binadamu yoyote ambaye haishi na ndoa, aishi kwa kurukaruka, hana tofauti na mnyama mwingine wa porini, si binadamu. Kwa sababu kisayansi binadamu ni mnyama kama wanyama wengine, tofauti yao ni moja tu, kama wanavyosema watu wa mantiq, al-insanu hayawanun natiq, binadamu ni mnyama lakini natiq. Natiq bimaana tafkir, binadamu anafikiria. Ng'ombe wa miaka 1000 iliyopita na ng'ombe wa leo ni yule yule, haja improve chochote. Lakini binadamu wa miaka 100 sio wa leo, na binadamu wa miaka 50 inayokuja sio binadamu wa leo. Kwa sababu gani? Tafkir. Ni hayawan lakini ni natiq. Ukiondoa hiyo, Huna tofauti na jogoo, bali jogoo pia akushinda katika unyama, kwa sababu jogoo bila ya wake 15 mpaka 20 hajatulia bado. Ukimweka jogoo na wake watano atakimbia pale, hawamtoshi. Ukisema kwamba wewe una spidi ya kukimbia, humshindi tiger. Tiger anakimbia kilomita 93 kwa saa moja. Wastani wa binadamu kukimbia ni kilomita 43 kwa saa moja. Humshindi kwa kukimbia. Ukisema wewe una nguvu, humshindi simba kwa nguvu. Simba Waarabu wamemwita sab'un. Kwa nini? Kwa sababu simba mmoja ni sawa sawa na binadamu 7.5 nguvu zake. Kwa hiyo ikiwa unyama ni nguvu, humshindi simba. Ubora wa binadamu ni nini? Ni akili, ni tafkiri. Kwa hiyo ili kumtofautisha binadamu na wanyama wengine, ni lazima aishi kibinadamu kwa kuwa na ndoa. Usiishi kama jogoo, kila anayemwona ni mkewe. La, huo sio binadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea taasisi hii ya ndoa. Ndugu zangu, nisieleze maelezo mengi, nimeambiwa nitoe nasaha kwa wanaooana leo na kwa sote. Nasaha yangu kwa bwana harusi na bibi harusi, ili ndoa yao itulie, iwe stable, itulizane. Nasaha yangu ni lazima bwana harusi na bibi harusi watambuane, taarafu ala baadhi, kila mmoja amfahamu mwenzake. Mume amfahamu mke na mke amfahamu mume. Mume ni lazima afahamu kwamba yeye ni mwanamume na mkewe ni mwanamke, na mke ni lazima afahamu na akubali kwamba yeye ni mwanamke na mumewe ni mwanamume. Ikitokea katika nyumba mume ajiona au ajifananisha na mkewe, fikra za mkewe ndio fikra zake, na mke naye ataka awe ni kama mume katika nyumba, ndoa ile haitatulizana. Mwanamume ni lazima amfahamu mke au mwanamke anafikiria nini. Kuna vitu kwako si vya muhimu, lakini kwa mwanamke ni vitu vya muhimu. Mwanamme waweza ukawa na kanzu yako moja ya kutokea. Waweza ukaniona leo nimevaa kanzu hii, wiki ijayo kuna maulidi ukaona nimevaa kanzu ile ile. Kwa wanaume si jambo la ajabu, ni jambo la kawaida. Mwanamke ukimnunulia huo msomali leo akaenda harusini, akishaufua, kesho kuna harusi nyingine akwambia sina nguo, matambara matupu, umtafutie msomali mwingine. Sasa mume usimwambie mimi mbona kanzu yangu ni hii hii, kila siku nenda nayo harusini kwenye maulidi. Wewe wafikiria kiume na yule ni mwanamke. Usilazimishe fikra zako ziwe ndo za fikra za mwanamke. Wewe ni mwanamume na yule ni mwanamke. Kwa hiyo jitahidi bwana, utafute msomali umpe mke ende harusini. Usiseme nguo zimejaa kabatini. Yale matambara shekh. Wewe ndo waona nguo lakini ni matambara, katafute msomali.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ni lazima mume ufahamu huyu mwanamke ni kiumbe gani, kwa sababu mara nyingi watu wagombana kwa sababu watu hawafahamiani. Wewe washindana na mwanamke kusema, mwabishana, wakawa wabishana na mke. Mwanamke kwa sekunde moja asema maneno matatu, mwanamume hawezi. Neno moja kwa sekunde, ukijitahidi mawili, huwezi kushindana naye. Asema zaidi kuliko wewe. Kwa nini? Kwa sababu yule ni mwanamke, alivyoumbwa ni tofauti na wewe. Mwanamke moyo wake kwa dakika moja wapiga mara 73. Mwanamme kwa dakika moja moyo wako wapiga mara 72. Kwa hiyo mapigo yake ya moyo ni zaidi kuliko yako. Ubongo wake ni mdogo kuliko wako. Ndivyo alivyoumba Mungu. Ubongo wa mwanamume ni cubic centimeters 1480 na ubongo wa mwanamke ni cubic centimeters 1300. Hamwezi kufikiri sawa. Mwanamke ana mihemko zaidi kuliko wewe. Wataalamu wa saikolojia watuambia mwanamke ni mutakalibatul mizaji, hisia zake zabadilika haraka haraka. Sari'atul ghadab, sari'atul ridha, ni haraka kughadhibika, ni haraka kupoa kama si. Na akighadhibika aweza kusema lolote. Bwana mmoja atuelezea, walikuwa na ugomvi na mke. Mke ataka kuachwa, sababu haijulikani. Ewe mwanamke, mwogope Mungu na Mtume. Mke asema siwaogopi, na si kwamba kamaanisha, imemtoka tu mihemko, moyo wake wenda mbio, maneno yamtoka. Sasa usikae ukabishana na mke, mwache aseme aseme, wewe tulia, ikiwezekana utoke pale nyumbani. Akirudi amekwisha, wala hanayo, lakini usianze kubishana naye. Profesa mmoja wa Misri katika muhadhara wake asema rafiki yake aliachana na mkewe walioishi kwa miaka mingi. Akamuuliza kumetokea nini? Amwambia siku moja yule bibi alipika chakula kina chumvi, tukagombana, nikamwacha. Amwambia ya akhi, chakula kimeletwa, umepiga tonge, chakula kina chumvi, talaktuka, nimekuacha. Haiwezekani, haiwezekani mtu upige tonge tu alafu utoe talaka. Niambie kulipita nini? Amwambia tulitoleana maneno, chakula kina chumvi, hakina. Kina chumvi bwana, hakina. Hivi ndio nilivyofundishwa na mama. Maneno maneno mpaka watu wakatukanana vya mama. Talaka ikatoka. Ni kwa ajili ya nini? Sio chumvi, ni huu ulimi ndio ulioleta matatizo. Kwa hiyo bwana harusi, ni lazima ufahamu saikolojia ya mwanamke. Ukiweza kufahamu hilo, utakuwa umeokoa ndoa yako kwa 99%. Hali kadhalika mwanamke ni lazima afahamu huyu mwanamme anafikiria nini, mwanamme anahitaji nini. Mwanamme anahitaji heshima. Mwanamme anahitaji kutambuliwa kwamba yeye ndiye kiongozi katika nyumba. Mwanamme havumilii wanaume wawili katika nyumba moja. Mume ni